Kulingana na KPA, bandari hiyo inatarajiwa kuwa na uwezo wa kushughulikia tani milioni 47 kwa miaka 10 ijayo kutoka tani milioni 80 zinazoshughulikiwa bandarini kwa sasa. Kulingana na mamlaka hiyo, sekta ya viwanda inatarajiwa kuchangia pakubwa kwa sekta ya uchukuzi, huku serikali ikizindua maeneo spesheli ya viwanda ili kuongezea bidhaa zinazouzwa nchini za nje kuchangia ukuaji wa uchumi nchini.
The idea here, first, is to reverse the trend where 80% of our shipping industry is concentrated on imports and only 20% goes out. We know that by establishing special economic zones in Dongo Kundu and other areas, we shall be able to start manufacturing some of the things that we need in Kenya and shall be therefore strategically placed to start exporting. So we have a reversal, and hopefully at one point we'll be at a balance 50-50. Most developed countries are beyond 50-50 model where they export more than they import.
Ili kuimarisha huduma katika bandari ya Mombasa na Nairobi, KPA inanuia kuimarisha matumizi ya teknolojia ambayo pia inatarajiwa kuimarisha usalama wa kontena zinaposafirishwa kutoka bandari ya Mombasa hadi Nairobi kupitia reli ya SGR.
We have a system that we call a cargo tracking system, whereby we want our customers to ensure that they know where their containers are, and this is still under piloting, but it is supposed to help our customers when the container is offloaded from the vessel at the port of Mombasa. It is sending a message to them showing that the container has arrived. When the container leaves the port of Mombasa, it also sends a text. When the container arrives at ICD also, it sends them a text. And when it's exiting at the gates to his premise or her premise, it also sends a text so that the customer is able to know exactly where the cargo is.
MERCY MILANOI, K24, saa 1.